Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Records Media, na leo tumekuja kumtembelea dada yetu hapa katika gereji yao anayotengenezea pikipiki. Dada, mambo?
Poa.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Betty. From Congo, niko Congolese. Nimekuja hapa tangu 2021, ndo niko hapa kambi.
Uko hapa kambi. Na mara nyingi sana nakuona katika hii gereji, wewe ni mmoja wa wafanyakazi wa hapa, si ndio?
Ndio.
Na katika hii kazi kuna changamoto gani unazopitia?
Changamoto ambazo ninazopitia ndani ya garage, inaweza kuwa mtu anakuja na pikipiki, lakini sababu kumama anaona hawezi kupea kazi. Ndio changamoto ya kwanza.
Okay.
Ya pili, mtu anawezi kuja sababu uko mama anakunyanyasa kwa ngambo ya kulipa pesa, hata kulipa vizuri kama vile anawezi lipa mwanaume.
Okay. Hizo ndo changamoto ambazo unazozipitia sana sana hapa.
Lakini
Na kazi, kuna kazi nyingi. Kwa nini umechagua hii kazi?
Oh, mimi nimechagua hii kazi sababu ndio yenyewe ilikuja katika moyo wangu,
Ndo kazi ambayo umeipenda.
ndio kazi yenye mimi nimependa binafsi.
Okay.
Nimependa hii kazi na ndio maana nimechagua kuifanya.
Na unahisi hii kazi inakusaidia kwa kiwango gani?
Hii kazi inanisaidia sababu mimi niko mama na watoto, niko mama wa familia, inanisaidia kwa ngambo ya kutafuta chakula ya watoto wangu. Sitakuwa na haja ya kuomba mtu, mimi najitegemea mimi mwenyewe.
Okay. Na uko na watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili, lakini mimi na familia kafika kwangu niko size 7.
Wawili. Na baba yao? Okay.
Na familia kubwa, lakini watoto wangu wako ndani ni wawili.
Na baba yao yuko?
Baba yao hakuna, mimi niko mpeke na watoto.
Single mom.
Oh.
Okay, basi wapenzi watazamaji, huu ndio dada yetu ambaye tumepata kuzungumza naye kwa siku ya leo, na yeye ni single mom. Na hapa sio kama hii gereji ni yake, ni mwajiriwa. Na kwa mfano dada yangu, ungepata mtu ambaye atakusapoti akutengenezee gereji yako wewe mwenyewe, ungejisikiaje?
Hapo ningejisikia vizuri na ni sawa, sababu katika ufundi nimeshajua mambo mengi yenyewe wamenifunza, na hiyo kikuwa na gereji yangu inaweza nisaidia sana kuliko gisi mimi natumika kwa gereji ya watu.
Okay. Na kwa mfano sasa kuna kujitokeze watu ambao wangependa kukusupport ama kukutengenezea gereji ama kukusupport katika hii kazi yako ambayo unafanya, wangekupata vipi?
Mimi kwa kunipata nina simu na kunipata ni hapa hapa kazi. Mimi sikosi hapa kazi. Kazi mimi nakuwa hapa kila siku.
Maybe labda ungetupatia namba yako ya simu.
Namba ya simu iko
Ni sifuri
07, ngoja,
Haujaishika kichwani?
Sijaishika kichwani.
Okay, basi wapenzi watazamaji, huyu ndo dada yetu ambaye tumepata kuzungumza naye kwa siku ya leo, na yeye ni mama wa watoto wawili na wa familia kubwa, lakini ni single mom vile vile, anajitolea sana, na changamoto anazozipata katika hii gereji ni kwamba baadhi ya watu wanamdharau kwamba yeye ni mwanamke na haiwezani na hii kazi, lakini yeye ni miongoni mwa wale wadada ambao wanasema ama wanaamini kwamba what a man can do, a woman can do better.
Ngoja niangalie.
Jamii kwa ujumla tumsapoti dada yetu iwezekanapo, kwa sababu yeye ni mlezi wa watoto na pasi na baba. Na namba zake za simu tutaziandika hapo chini na mtaziona. Yoyote atakayekuwa tayari kumsaidia dada yetu, basi mtampata kwa namba hizo za simu, pia Upendo Records Media kwenye channel yetu. Nashukuru sana dada. Sijui namba yako umeiona?
Ndio.
Ni 07
07 96 09
96 09
13
13 24.
24. Oh.
Basi wapenzi watazamaji, namba ya dada yetu ndo kama hiyo, na mimi ningependa kukushukuru sana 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 kwa muda wako, na pole sana kwa hii kazi na pole kwa changamoto, lakini najua palipo na nia pana njia na Mungu atakusaidia.
Sawa sawa. Asante.
Asante sana.
Asante dada.